Kibwagizo hicho cha wimbo kinaashiria wekundu wa Msimbazi Simba wamejikita kileleni mwa ligi kuu baada ya kufanikiwa kuwatwanga watani wao wa jadi Yanga kwa mabao 2-1 katika mechi kali na ya kuvutia iliyokuwa na kila aina ya ufundi ikipigwa katika dimba la Taifa jijini Dar es Salaam. Mechi hiyo iliyokuwa ikisubiriwa kwa hamu kubwa na mashabiki wa soka kote nchini, hasa mashabiki wa timu hizo, ilishuhudiwa wenyeji Simba wakistushwa na bao la mapema la mkwaju wa penalti kupitia kwa winga Simon Msuva kufuatia mwamuzi Matthew Akrama kuamua penalti. Hii ni baada ya beki asiye na bahati na mchezo wa watani wa jadi Novat Lufunga kumwangusha katika eneo la hatari Mzambia Obrey Chirwa. Ikumbukwe mchezo wa duru ya kwanza ulioishia kwa matokeo ya sare ya bao 1-1 Oktoba mosi mwaka jana, Lufunga huyo huyo alishindwa kumzuia Mrundi Amisi Tambwe na kumwacha akifunga bao la uongozi kwa Yanga, japo alilalamikiwa kutokana na mfungaji kuonekana kucheza kwa mkono kabla ya kufunga bao hilo. Winga fundi na mwenye kasi ya kutisha Shiza Kichuya kwa mara nyingine tena ameibuka shujaa wa wekundu wa Msimbazi baada ya kutokea benchi akichukua nafasi ya Lufunga na kuisaidia Simba kupata matokeo ya 2-1. Kichuya alianza maajabu yake baada ya dakika 11 tu tangu aingie kunako dakika 55, kazi ya kwanza akimsetia mshambuliaji Mrundi Laudit Mavugo kuifungia Simba bao la kusawazisha kunako dakika 66 kabla ya yeye mwenyewe kufunga bao la maajabu na la pili na la ushindi kunako dakika ya 81. Ikumbukwe Kichuya ndiye aliyefungia Simba bao la kusawazisha kunako dakika ya 86 Oktoba mosi mwaka jana, timu hizo zilipokwenda sare ya bao 1-1. Ushindi huo unaifanya Simba sasa ifikishe alama 54 baada ya kucheza michezo 23 ikiendelea kuongoza ligi hiyo mbele ya Yanga ambao ni mabingwa watetezi wakiwa na alama 49 kwa michezo 22, huku wakitaraji kucheza Jumatano hii dhidi ya timu ngumu na isiyotabirika ya Ruvu Shooting katika uwanja wa Taifa. Simba kwa mara nyingine msimu huu wanamaliza pungufu huku ikishuhudiwa refa asiyejiuliza mara mbili katika maamuzi yake Matthew Akrama kutoka Mwanza akimtoa nje kwa kadi nyekundu beki mkongo wa timu hiyo Javi Besala Bukungu kunako dakika 55 kufuatia kumchezea rafu Obrey Chirwa. Ikumbukwe duru ya kwanza Oktoba mosi mwaka jana Simba ilikumbana na adhima hiyo ilipomaliza pungufu baada ya nahodha wake Jonas Mkude kupewa kadi nyekundu ambayo ilizua tafrani kubwa uwanjani hapo, lakini baadaye kadi hiyo ilifutwa. Yote kwa yote, awali kivutio kikubwa ni pale baadhi ya mashabiki maarufu kutua uwanjani hapo wakiwemo wanasiasa na watu wengine katika sanaa tofauti. Wa kwanza alikuwa ni mrembo na msanii wa Bongo Movie Wema Sepetu ambaye alitua sambamba na mwenyekiti wa chama cha Chadema Freeman Mbowe na baadaye wawili hao kuingia uwanjani. Wengine ni aliyekuwa waziri mkuu wa zamani mgombea wa Ukawa Edward Ngoyai Lowassa naye alitinga uwanjani hapo na kufuatia na waziri mwenye dhamana ya michezo Nape Nnauye.